Kwamba mfadhili ni Morris Sambaisi ambaye ameleta kikombe hiki cha hela mkononi ama mfukoni. Mtoto wake Rasto Ambaisi ambaye niko naye hapa studioni. Kama unaweza nitazama kiumbali, kama huwezi nitazama, fungua Facebook yako, tafuta Mofo TV Live, nitumie comment. Nimesema kama simu yako ni kali, nitumie bendera ya timu yako ambayo unaipenda, mimi nitakwenda kucomment pale vile, kisha shughuli nyingine ya uwanjani.
Safi.
Msikilizaji, sikiliza tena, Township wanaanza kupanda Township, msikilizaji, katazo hapo, anasema kwamba heri fedheha kuliko lawama.
Haya. Toa. Mwanangu, ukiangalia kuna mabadiliko katika hawa mawinga.
Right? Okay.
Yule jezi nambari 7 kateremka upande wa kushoto, yule jezi nambari 2 amepanda upande huu wa kulia.
Right. Right.
Labda ni zile tactics za coach.
I tell you.
Wacha tuone.
Wanasema kwamba iwapo mtashinda, wanasema ukishindwa tuna blame the board. Mkitoshana we blame the board. Na ukichapwa tuna blame the board. Lakini mkishinda we congratulate the board. Msikilizaji uwanjani wanakuja kwa zile ngozi na kwa nyingi natoka nje.
Haya.
Mimi ni mtoto mjomba Ken the Minister One. Kijana kipekee katika masuala ya utangazaji Kenya nzima.
Haya.
Namna gani?
Sema hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tu. Twende.
Inavuma eh? Twende kazi eh?
Haya.
Anasema mtoto mjukuu ni naye studioni.
Haya.
Na kesho tutakuwa tunampata live mtoto mjukuu vizuri kabisa. Maana shughuli ni nyingi, mambo ni machache, sikiliza.
Haya.
Raba Kajaja. Nitakuwa nazungumza, sijui kama mtoto mjukuu unacho kinywaji. Maanake naona kwamba kinafikia fikia kiwadia hapa studioni.
Mwanangu, jana kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba jioni, unakumbuka wakati tukiondoka tulikuwa tunaweka rumba moja. Safi.
Alright.
Na kwambia alisema tuliweka rumba moja.
Alright.
Kuna kijana mmoja akaniambia hiyo rumba nataka walevi, twende uwanjani.
Nataka nisome ujumbe kwa Facebook pale vile kama umeweza kutuma.
Twende.
Anaitakuwa nasema pale kwenye ujumbe msikilizaji, nimesema naitwa mtoto mjomba Ken the Minister One ndani ya Mofo TV. Kijana wa masuala ya utangazaji, nilikuwa na mtoto mjukuu studioni. Katikati ya uwanja temperamental, ukicheza na kupatia kadi nyekundu unanyanyuka mara ya kwanza. Na bila shaka unasema kwamba kazi kwa burudani. Anaanza kupanga ile ngozi, msichana anacheza nambari 6, msichana kutoka Western Villa. Anasema namna gani hapa? Anapiga hivi inakutana kuta za Jericho.
Njoo. Anaambiwa njoo.
Anakutana na kuta za Jericho zinakataa bila katana hapa. Baada ni katana, sikiliza msikilizaji, 9 mgongoni anachukulia ile kamba msikilizaji. Anaitazama kwa makini kabisa, anasema kwamba niliambiwa na mama yangu mkipenda Nina, kisawe cha mama ni Nina.
Right?
Na anasema kwamba bila shaka aliniambia nikuwe makini kabisa kwa vitu kama hizi.
Ehe.
Anachanja ile keto katikati ya uwanja, ile katazo bazo. Wanaanza, anaanzisha Paul Servilla, anaanza kupanga ile ngozi kwa vikombe vya kalo, anageuza mbili tatu inakubalika, anajaribu, anaanza kukuruka hapa katazo msikilizaji, namna gani Aston Villa anaanzisha vipusa, hawa ni vipusa, anaanza mbili mgongoni hapa msikilizaji, Township bado anaingia vile vile kwenye mstatili hapa, namna gani hapa kichwa katika tabi katazo tare, namna gani la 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 la, namna gani.
Vipi mtoto wa mjomba sasa? Ina ujumbe unashuka hewani.
Alright, nimesema ujumbe huu uleta huku, right?
Wanasema nikusomee. Wanasema kuna Bre Madueke amesema ako tuned in.
Alright. Alright.
Hii iko live ndani ya mitambo.
Alright.
Anasema ni Bre Madueke ako tuned in. Kuna pale vile the chairman anasema Kilviano Kevin Swaka nichapie ile 07 dim.
Okay. Alright.
Anasema tumechapia ile 07 ni 07 41 48 83 23 07 28 41 48 83 23. Kwa hivyo tulikuwa unasoma jina, unasoma na ujumbe, unasoma jina na ujumbe.
Asante kabisa, ndio maana nimesema kwamba niko live.
Twende kazi. Fresh.
Mtoto mjomba, nimesema kama unaweza like kabla hujaanza comment, tafadhali unaweka pale like yako kwenye Facebook pale. Alafu tutakuwa tunaendana vizuri kabisa kama unasikiliza sauti hii. Sauti nyororo katika masuala ya utangazaji, nikiwa na mtoto mjukuu hapa studioni, watu ambao wana tajriba pana zaidi katika utangazaji nchini Kenya, na vile vile tunashuka ndani ya Mofo TV.
Safi.
Haya, sikiliza, inakuja kuchanja tena bado msikilizaji, anaruka juu angani msichana huyu ambaye amekula kakulika huyu, jezi nambari 5 hapa. Kipusa cha mtu iwapo utaweza kukiendea lazima uko na ng'ombe kama 50 hivi mkononi, ili uweze kukubaliwa na jamii. Twende uwanjani hapa kwenye mstatili msikilizaji, katika uwanja wetu kwenye mviringo anakuja msichana mdogo hapa, anasema mbilikiwa eneo la hatari msikilizaji wa Aston Villa wanaingia tena bado 10 mgongoni, anajaribu kuchana ile mbuga, anajaribu, anaingia msikilizaji,
Hey, mwanangu, ni cross ama alikuwa anajifungia?
right, hey!
Tamu.
Na ni mtoto wa kike anapiga fandaki kana kwamba ni mtoto wa kiume mwenye miraba minne. Anakuambia twende kazi uwanjani.
Haya.
Anaingia tena bado msikilizaji, wana Township Township anaingia msichana wa mtu, anaingia mtoto wa mtu hapa, msichana kakulika kulika hapa. Wanachukua tena bado Western Villa, Western Villa nne mgongoni hapa. Na kata bini kata hapa, msichana mgani huyo? Tisa tena bado, geregeza inakatazwa. Wanaingia tena safi kabisa, bado nne mgongoni. Anakata kwenye katikati uwanja. Sentimita chache kutoka kwenye mchirizo wa katikati uwanja, mpira na kwa mwingine unatoka nje.
Naona beki anafoka.
Alright.
Anasema mtaka kunianika huku nyuma.
Kazi burudani.
Twende.
Naona kuna mtu anasema anasema tuned in. Ni bre anakutoka ai.
Mwanangu referee anasema tosha.
Bre Madueke.
Anasema tosha kwa sasa.
Anasema Referee
tosha. anasema wanadada mmecheza Tosha.
wote. Alright.
Pumzikeni. Mwende mkangoje. Tungoje wanaume.
Full time score
1-0.
Mimi nimesema kwamba ni mtoto mjomba. Nikiwa na mtoto mjukuu ndani ya studio na msikilizaji, sina la kusema, sina kwamba hapa.
Safi.
Na bila shaka wanasema kwamba huenda sura inaweza kuwa mbaya, sauti ni ya pesa.
Asante.
Na vile vile kumbuka kwamba kesho tuko hapa na mtoto mjukuu studioni, atakuwa anashuka rasmi moja kwa moja wakiwa na mwenzangu pale vile kijana ambaye sasa jina imepotea hapa.
Stanley mwana wa Ali.
Anaitwa Stanley mtoto mwana wa Ali, bila shaka tena zaidi. Shughuli ni safi kabisa msikilizaji, kwa tune in bado tuko live kwenye Facebook na unaweza tafuta pale kwa Mofo TV ama utafuta mtoto mjomba pale vile Ken the Minister 1. Hadi sasa nitakuwa na comment yako. Kumbuka ndio naingia rasmi, kuna mpira mmoja ambao umesalia, nitakuwa na chechemea na matangazo yangu rasmi hadi studioni inazama ndani ndani ya Ringala. Ringala part 2. Naingia ndani ya Ringala msikilizaji. Maswali inabadilika kubadilika my brother. Niburudishe wazee wako hapa, anasema 1962. Rasta wenyewe mzee mzima Rasta Mbaishi anasema nimerudisha 1962 DJ wangu sijui kwa wapi. Don't get confused because of people. My brother DJ DJ Star. Oh, DJ. Nitakuwa nichezea basi, wanarudi moja kwa moja. Bado niko Facebook Live. Kwa hivyo nataka nichape pale vile show ambayo inaogopewa na wengi tena zaidi Kenya nzima, na hiyo show inachapa na mtoto the last born to Machoka Raba Kajaja. My producer pale vile atakuwa ananigemezea cameras, alafu nione kwamba kuna chapwaje kazi ndani ya kazi msikilizaji. Doiketi imeanza namna gani?